Ni Central ya Clouds TV. Asante kwa kuungana na sisi, lakini asante pia kwa Haris Kapiga ambaye ametupitisha vizuri pale kwenye rada, nikimaanisha chakula cha kihabari. Na sasa ni wasaa mwingine tena ambao tunaendelea na mengine tena ambao tunaamini unapaswa kuyafahamu pia, na wakati ndo huu ambao kwenye giza kunahitaji mwanga, ni kwenye tochi tunaenda kumulika saa hii.
Yes, na tochi hiyo hata kwenye mwangaza tutaendelea kumulika zaidi. Faida kubwa kwako wewe mjumbe ambao unafuatilia Central Clouds TV wakati huo tamati ikiwa ni saa 3, lakini kwenye undani na upande wa pili wa shilingi ndio tutaketi hapa kuyafahamu kinaga ubaga. Waswahili wanasema kaa kitako. Najua hujui, lakini utajua utakapoyanena kwenye tochi.
Safi. Instagram ya Clouds TV pale unaweza kushiriki pamoja na sisi kwa sababu wewe pia ni mjumbe nambari 1 kufuatia hiki ambacho kinaendelea saa hii kwenye tochi. Leo tunazimulika kanuni mpya za Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ambazo zimetangazwa wiki hii na bodi ya ligi. Zipo jumla ya kanuni 12 ambazo zinatarajiwa kutumika katika msimu mpya wa Ligi Kuu inayotarajiwa kuanza mwishoni mwa wiki ijayo. Kwenye kuzijadili kanuni hizo tutakuwa hapa na afisa habari wa bodi ya Ligi Kuu Karim Boimanda ambaye atatoa ufafanuzi wa baadhi ya kanuni ambazo zimezungumzwa sana. Lakini pia tutapata nafasi ya kusikia maoni ya wadau wa mpira wa miguu Angetila Osiah aliyewahi kuwa katibu mkuu wa TFF na Ismail Aden Rage aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Lakini kwa sasa tukukaribishe sana Karim, karibu sana studio.
Asante sana.
Habari za huko?
Sijua Central wanakaribisha
Makofi yetu sio makofi ya kushangilia.
makofi sio yale. Nimefurahi. Nilikuwa na hofu sana. Unajua Central ndio unaweza ukakuta.
Labda uwe mkaidi sana, tayari utayapata.
Karibu sana Karim.
Asante sana.
Habari za huko?
Ah, safi, tunamshukuru Mungu mambo yanakwenda. Yeah.
Bodi ya huko wanasemaje?
Bodi ya ligi mambo safi. Tunaendelea kukimbizana. Kipindi hiki ndugu zetu wanatupigia simu, bwana ligi si haichezwi, njoo tusalimie huko kijijini. Unamwambia wakati ligi haichezwi, sisi ndio tunakuwa busy zaidi.
Mambo yanakuwa tight.
Subiri.
Mara mimi hata ligi inavyopigwa pigwa pale.
Angalau usipokuwa na jukumu la kusimamia unaweza ukapata nafasi ya kupumzika.
Sabana kuna siku mbili hapa. Ukapata nafasi hata ya kukimbia, labda ligi inapigwa kwenye mkoa wako, unaenda
Sahihi kabisa. Ukaenda kuwachungulia.
Unapita.
kusimamia, unachungulia.
Okay.
Lakini kwa mtazamaji wa Central Clouds TV, maisha bana yako tofauti sana.
Yeah.
Unajua mtu aliyenifundisha kuandika mtandaoni ni Karim Boimanda.
Okay.
Okay.
Na leo uko naye hapa.
Nakushukuru sana Karimu, asante.
Leo yuko naye.
Karimu, asante kwa kumfundisha huyu kijana kuandika mtandaoni, lakini
Nashukuru. Na sasa anatisha.
Ni MD wa Boy Plus Media. Fikiri wakati kipindi kile naanza kutengeneza passion ya kuandika mtandaoni, basi tukawa pale. Na good news ni kwamba pale tulikuwa watu kama watatu, tulikuwa kama saba hivi. Lakini katika ile crew kuna mmoja Kasanga yuko Wasafi, mimi nikaondoka nikaja hapa, Idris akaenda Kagera Sugar. Nafikiri yeye Kagera. Watu waliopita pale wengi wakawa wameondoka kaenda kufanya vitu vingine sehemu nyingine.
Shughuli zao
Nakumbuka kipindi kile unatengeneza, unaandika. Anko alikuwa ni mtu, ni mwalimu professional, kwa hiyo alikuwa anasoma, yani anapitia anapitia hapo kosa la herufi, shusha story hiyo.
haieleweki. Bwana Boimanda, kabla tujaenda, unajisikiaje, unajifaharisha vipi namna ambavyo unaona kabisa yule kijana anaitwa Magic Finger kwenye digital platform kutoka bonde la Mto Kilombero, yuko proud kukuambia bwana uncle, ulitisha sana miaka kadhaa nyuma.
Ilikuwa sio mchezo.
Ya, mimi nafurahi. Amewataja baadhi lakini wapo wengine wengi ambao mimi sifahamiki, wao wanafahamika.
Oh yes.
Washakuwa maarufu. Lakini kama hivyo wanakumbuka kwamba da tulipita kwa yule mtu pale, tuligombana gombana naye kwa ajili ya vitu fulani na vile vitu vimenisaidia kufikia hapa. That's great.
Haikuwa nyepesi kaka.
Nice.
Yaani story za kaikashushwa, yani story kali, umetumia muda, umeandika, umemaliza.
Unaona umeandika kweli kweli.
Unajiona umejua.
Na ukikosea sio kwamba ukiambiwa shusha ndio itarudi, hiyo itafikiriwa sasa. Kwa next time unaongeza umakini. Mpaka kesho mimi naweza nikaandika kitu alafu nika proofread sana kwa sababu ni kitu ambacho kimenitengeneza. Kwa Anatuambia kwamba unajua ukishakosea kitu kwenye R ukaweka L labda ukaweka hivi, inamaanisha wewe hujui. Yaani msomaji sasa wewe hujui.
Kabisa.
Yaani sio kwamba bahati mbaya, haujui.
Hakuchukulii kwamba umekosea bahati mbaya. Anyway, back to business. Yapo mengi ambayo tunatamani kuyafahamu hii leo kwa kile ambacho Aziz amekizungumza hapo kuhusiana na kanuni, lakini pia vile vile ratiba imetoka. Kwa msimu huu umekuwa tofauti sana. Kwa tunazungumza hapa, kuna wakati unakuta ligi inaendelea kidogo, kuna kanuni zinakuja pale, marekebisho. Msimu huu imekuwa ni tofauti, mambo yamekuwa ni mapema zaidi. Kwa nini imekuwa ni tofauti? Inaonyesha nini ama inamaanisha nini zaidi hususan kwenye ligi yetu ya Tanzania?
Ya, kwanza kutoa ama kutangaza mabadiliko ya kanuni ama maboresho ya kanuni mapema kabla ligi haijaanza ndio practice nzuri. Kwa hiyo mara zote ambapo tulikuwa tunatangaza baada ya kuwa ligi imeanza kuchezwa, tulikuwa tunakwama.
Yes.
Yaani kwa kifupi kuna jambo limetukwamisha, ndipo imelazimika sasa twende tukatangaze kanuni wakati ligi imeanza kuchezwa. Of course lile ni toleo la mwaka husika. Kanuni haziwi za msimu, zinakuwa ni za mwaka. Kwa mfano hizi ambazo zimetangazwa sasa hivi zinakwenda kuingizwa kwenye toleo la mwaka 2024.
Okay.
Kabla hazijaingizwa kule, kabla hazijatangazwa, tunatumia kanuni za mwaka 2023. Kwa hiyo hiki kilichotokea safari hii ni mafanikio, kwa maana sasa hatujakwama.
Oh, yes.
Target yetu ya kutoa kanuni kabla ya ligi kuanza imefanikiwa.
Mapema kabisa.
Tumetangaza maboresho ya kanuni na wadau wetu wanayapata kwa wakati, wanaenda kuona namna gani wata comply, wataenda nayo ili sasa kuepuka kuvunja kanuni, jambo ambalo mara zote limekuwa likiathiri ubora ama maendeleo ya ligi. Yeah.
Sawa.
Na moja kati ya maswali ambayo yamekuwa yakihojiwa sana, kanuni wahusika ni wakina nani? Kwa sababu wengine wanasema labda unakuta adhabu imetolewa ikasemekana bana kuingilia mlango huu milioni 5 au klabu hii, klabu A italipa milioni 5. Mbona sasa bana bodi ya ligi wao wanafanya vilabu vyanzo vya mapato hivi na hivi, mbona hii adhabu kubwa sana iendane na ilikosa? Vilabu vinahusishwa, klabu zenyewe zinahusishwa, klabu kwa bana mchakato upo hivi na hivi, wahusika ni wakina nani kwenye utengenezaji wa kanuni?
Asante, swali zuri. Kwanza kanuni ni zetu sote. Mimi afisa habari wa bodi ya ligi, bodi ya ligi kuu Tanzania TFF, wadhamini, klabu, mashabiki, wanahabari na vyombo vya habari, sote tunahusika moja kwa moja. Yaani kama ingekuwa ni kampuni ama ni mali, basi sisi wote ni wamiliki wa kanuni.
Na mtu ana share.
Kwa nini ni zetu sote? Zinatugusa sote. Leo tuko hapa tunajadili, lakini kuna jambo hapa tukiliongea, kesho kuna kanuni zinatuhusu, si ndio?
Kanuni zitatuhusu.
Kwa hiyo kila mmoja anahusika, as long as wewe ni mdau wa hiyo ligi husika, kanuni zinakuhusu. Kwa hiyo na upande mwingine niseme, kila wakati tunapotaka kufanya maboresho ya kanuni, wadau hao wote niliowataja wanahusishwa. Tunatangaza, tunaomba jamani, mtupatie maoni ya maboresho ya kanuni. Kanuni gani unaona haijakaa sawa? Kanuni gani haipo unatamani iwepo? Kwa hiyo lile jambo linahusisha watu wengi. Labda Farhani ameulizia specifically kwa klabu. Klabu zinahusishwa? Kwa sababu inawezekana amewahi kukutana na watu huko pembeni.
Watu wanasema klabu zinaumizwa sana na hizi faini.
Zinaumizwa sana. Kwanza nikwambie mchakato wa maboresho ya kanuni unaanzia kwenye kukusanya maoni. Kila mdau ana haki ya kutuma maoni yake kwamba mimi nadhani kanuni hii tuitoe, isiwe hivi iwe hivi, tuiondoe ama tuingize kanuni mpya inasema hivi. Kila mdau, wote hao niliwataja ikiwemo hizo klabu. Baada ya yale maoni kufika bodi ya Ligi Kuu Tanzania, tuna timu pale ambayo shughuli yake ni kuyachakata sasa, kuyaweka katika mfumo wa kikanuni. Unajua maoni sio wote wanasoma soma kanuni. Kwa hiyo kuna mwingine anavyosimulia hasimulii katika lugha ya kikanuni.
Oh yes.
Kwa hiyo pale ndani ya bodi tunayachakata na kuyaweka sasa katika lugha ya kikanuni ili yaanze kwenda kwenye vikao vya kiuongozi. Vikao vya kiuongozi tunapovizungumzia hapa, tunazungumzia kikao cha kwanza kabisa kinakuwa ni cha pale pale ndani cha secretariat. Tunakaa, tunajadili, tunaangalia watu wameleta maoni 1 2 3, sisi wenyewe pale ndani, mimi kama mtu wa mpira inawezekana na maoni yangu na mimi nayaweka pale, si ndio? Na wengine afisa habari, CEO wa bodi ya ligi, mwenyekiti, nani na wengine wote, kila mtu anapata nafasi ya kutoa maoni yake. Kikao kinachofuata kinakuwa ni cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72, ambao wenyewe ndio kama mahakama hivi ya ligi.
Kufanya maamuzi.
Kwamba kukiwa na makosa.
huko, basi wao ndo wanajadili yale makosa, wanasema bwana, kwa mujibu wa kanuni hii huyu anatakiwa adhibiwe hivi. Kwa hiyo wanazijadili na wao wanatoa mapendekezo yao, zinatoka pale zinakwenda kwa wenye viti ama viongozi wa klabu. Sometimes wanahudhuria wenye viti, wengine watendaji wakuu, lakini ni kiongozi ambaye anatoka kwenye klabu ambaye ana maamuzi. Kwa hiyo wanafika wanaambiwa, bana, wadau wamependekeza haya hapa, tuanze kujadili moja moja. Kwa hiyo tunajadili pale, tunasema bana, hiki kiende hivi, hiki kisikae hivi, hiki tufanye hivi. Mwisho wa siku tunatoka pale na kauli moja kwamba mapendekezo haya yaende sasa kwenye kamati ya uongozi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania, kwa maana ya management. Kwa hiyo umeona namna ambavyo klabu zinahusika, eh?
Ndio.
Kwa hiyo ukiona faini imeongezwa means viongozi wa klabu walijadili,
Klabu
Na walibariki.
walibariki.
walibariki ama wao walipendekeza, kwa sababu sio kila klabu inafanya hayo makosa ambayo yana faini kubwa. Kuna mwingine yanachukizwa, wengine, yes, wengine wanachukizwa na hayo makosa, kwa hiyo wanasema wazi wazi bana, ili jambo hili faini yake iongezeke.
Tuongeze faini bana, watu labda wanapitia mageti tofauti.
Si ndio?
Sababu limekuwa likijirudia na watu wanajua.
Limekuwa likijirudia na linachafua taswira ya ligi.
Taswira ya ligi.
Sababu makosa mengine, unajua sisi tunafuatiliwa sana sasa hivi.
Kabisa.
Ukitaka kufahamu ni kwamba michezo mikubwa yote sisi tunapokea maombi kutoka kwa wanahabari kutoka nchi hata za Ulaya. Mwanahabari anatoka kwenye chombo cha habari cha Ujerumani, anaandika barua inakuja kwetu kuomba kuja kufanya coverage ya dabi ya Kariakoo kwa mfano. Ni nini? Ni ishara kwamba tunafuatiliwa sana.
Kukua.
Kama unafuatiliwa kwa mazuri, ukifanya jambo baya litaonekana, si ndio? Kwa hiyo mchakato unaendelea, unaenda management committee, ikitoka management committee inakwenda kwenye kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambao wao sasa ndio wanaenda kutoa baraka za mwisho kwamba sasa haya maoni yanakwenda kuwa kanuni.
Kabisa.
Tulipotoa hiyo taarifa ambayo umetoka kuisoma hapo, ni baada ya kuwa kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF iliyoketi Agasti 1, Agasti mosi, ndio yenyewe ilisema bwana, haya sasa yaende kuwa kanuni. Ndipo na sisi tukatoa taarifa kwamba hizi sasa zinaitwa kanuni, sio tena maoni, ni kanuni.
Ni kanuni.
Kanuni tayari ni rasmi.
Na zikishatangazwa ukizivunja zinatumika.
Vigezo masharti yanazingatiwa. Kwa mantiki hiyo, kulikuwa kuna mjadala mrefu baada ya kanuni kutolewa.
Ndio.
Na kwenye maboresho tunaangalia pia kwa wakati huo nini ambacho kiongezwe, nini ambacho kipunguzwe.
Sahihi.
Swala la masuala ya ushirikina limekuwa likijadiliwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu hususan kwetu Tanzania. Na ninyi kama bodi mnayo haki na nafasi kwenye kusafisha zaidi ligi yetu ili iweze kuonekana kuwa njema.
Sahihi.
Limehusishwa sasa hivi kwenye kanuni. Natamani kufahamu ninyi kama bodi, kwanza kanuni hii pale pengine ambapo itavunjwa, mtaitambua vipi kwamba huu kweli sasa huu hapo kuna ushirikina hapa?
Ni ushirikina.
Nyinyi bodi mnakwenda kutambua vipi?
Yeah, kwanza niseme ndio kanuni ambayo ilitolewa maoni mengi sana. Inaonyesha watu wengi kweli kweli wanakerwa na vitendo hivyo vya ushirikina. Ndio kanuni ambayo tulipokea maoni mengi sana, na asilimia kubwa ya maoni yalikuwa yanazungumzia kukata pointi, kwamba timu itakayokutwa imefanya kitendo chenye kuashiria imani za kishirikina ikatwe point.
So ushirikina viashiria.
Viashiria. Sasa ushirikina ni kitu kizito kidogo, eh?
Natamani nipate nafasi nisikie kwenye mjadala wenu kwenu bodi mlitafasiri vipi ushirikina?
Sasa kwa maana ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania, kwa sababu ushirikina ni kitu cha kufikirika na kuna mtihani mkubwa sana wa ushahidi kwamba huu ni ushirikina.
Au kuna waganga nao walituma maoni.
Wanahusishwa kwenye bodi.
Sasa ni vitendo ambavyo kwanza vinachafua sana taswira.
Kabisa.
Kwa hiyo ukisema bana hatuna ushahidi, kwa hiyo tuviache, ligi hii itakuwa takataka muda sio mrefu.
Haitocheza.
Kwa hiyo sisi tuliketi tukafikiria kwa kujadiliana na wadau hawa ambao nimetoka kuwataja, ni namna gani tutasema hiki ni kitendo cha kishirikina wakati sisi sio wachawi, sisi sio washirikina, sio waganga sisi.
Kabisa, wala waganga.
Ulikuwa mtihani mzito, mjadala mzito, lakini mwisho wa siku tukakubaliana kuna kanuni ya 17 ambayo yenyewe inazungumzia taratibu za mchezo.
Okay.
Kwa hiyo masuala yote ambayo yanatakiwa kufanyika kwenye mchezo yamewekwa pale.
Pale.
Kila kitu, namna ya kuingia uwanjani, jezi inatakiwa kuwaje, itavaliwaje, kila kitu unachokiona kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kwenye mchezo ule kimewekwa kwenye kanuni ya 17.
No.
Ndio kanuni ndefu kuliko kanuni zote. Ina vipengele takriban 60.
Hatari.
Si ndio? Cha 60 ndio kinaelezea adhabu. Sasa tukasema kama vitu vyote vinavyotakiwa kwenye mchezo viko kwenye hii kanuni, vyote ambavyo vitafanyika havipo kwenye hii kanuni ni vitendo
Ndio
Kazi anayo.
vinavyoashiria imani za kishirikina.
viashiria vya ushirikina.
Kwa hiyo kama kanuni inasema utaingia uwanjani kupitia mlango huu,
Wewe ukabadilisha mlango.
wewe ukaanza kutuambia sisi bana, mimi mlango siutaki, nataka mlango.
Ndio viashiria hivyo.
Kwa nini? Hautoshei hapo, wachezaji wenu wanene sana. Hatutakuwa na maswali ya kuulizana na wewe kwa sababu hutokuwa na majibu. Mlango uko wazi, wewe hutaki kupitia huo mlango, unaenda kuvunja geti uingie, tutafikiria nini?
Sasa kuna namna ambavyo, kwa mfano, kuna mechi moja niliona kipa anapokonywa taulo. Kipa naye hataki ile taulo lipokonywa, sijui mechi gani.
Ilikuwa mechi ya Mashujaa na Simba Azam Complex.
Sasa watu wengine walikuwa wanamtazama kwamba hili taulo lina kitu. Lakini sasa taulo unakuta hata ligi nyingine kipa anaenda na taulo.
Sasa ndugu yangu, ni labda kitu kimoja tuzungumze. Ukimuuliza yule kipa taulo ni ya nini, atakwambia anajifutia jasho. Yeye mikono yake haiko kama hivi.
Iko kwenye
Mimi nikitokwa na jasho hapa, kama sina kitambaa, ninaweza nikatumia viganja vyangu nikalifuta. Watu watanicheka tu, wataniona mtu wa hovyo, lakini nimefuta jasho. Si ndio? Yeye kwa ile plastiki ambayo ameivaa anawezaje kujifuta?
hawezi
Kwa hiyo anakuwa na taulo, na sio kitu kigeni, tunakiona hata kwa wenzetu huko Ulaya. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja sasa anataka hilo taulo, yeye ndio tunaanza kumfikiria vibaya.
Faili inaanzia pale.
Okay.
Na mashabiki labda kwenye hiyo eneo la ushirikina,
Farani ni
Ndio.
kumekuwa na namna mashabiki na wenyewe wanahusishwa, muda mwingine wanamwaga vitu labda, au kama hivyo ndo anataka akatoe taulo la goalkeeper. Adhabu yake ikoje sasa?
Ya, kuna kanuni ambayo inazungumzia udhibiti kwa klabu kwa sababu mashabiki si kundi ambalo unaweza kuli control kwa urahisi. Mtu ambaye ametoka kwenu kule Kilombero amekuja kutazama mechi, hajafikia kwako, hajakupigia simu, ameenda straight uwanjani, amekaa pale jukwaani, akafanya hicho kituko akajikata, unampata vipi?
Uwanjani. Huwezi kumpata
Kwa hiyo kuna namna kanuni ya udhibiti kwa klabu ndio ambayo inatumika sana, kwa sababu yule ni shabiki wa timu husika. Timu zinawajibika kuhakikisha mashabiki wake wana behave kwa kutoa elimu, kwa kufanya chochote kinachowezekana kwamba mashabiki, kuna namna hata nchi za Ulaya kule kuna namna, kuna timu zinasifika kwa mashabiki wake kuwa wastaarabu, kwa mashabiki wake kuwa na sifa fulani.
kwenye elimu.
Kwa hiyo tunawajibika, klabu zetu zinawajibika kuhakikisha mashabiki wao wana behave vizuri, hawafanyi vitendo ambavyo si vya kiana michezo wala hivyo ambavyo vinaashiria imani za kishirikina. Kwa hiyo ni jukumu limeachwa kwa klabu. Lakini shabiki akikamatwa akafahamika, kuna kanuni inamfungia, inaweza kumfungia kuingia kabisa viwanjani.
Sawa, bado tuko na Karim Boimanda ambaye ni afisa habari wa bodi ya ligi, lakini kwa sasa tujiunge na Angetila Osia ambaye ni kiongozi wa zamani wa TFF, tumsikilize pia, kisha tutaungana na ndugu yetu Bwana Aden Rage, alafu tutakuja kumalizia hapa studio na ndugu yetu Karim.
Of course, kitu chochote kinachohusu watu wengi lazima kiwe na ushirikishwaji. At the very earliest stage, hatua za mwanzo kabisa lazima kuwe na ushirikishwaji. Lazima, of course, kitu chochote kinachohusu watu wengi lazima kiwe na ushirikishwaji. At the very earliest stage, hatua za mwanzo kabisa lazima kuwe na ushirikishwaji. Lazima.
Naona mambo ya mzungu yamepimana nguvu kidogo na ndugu yetu Angetila, lakini nadhani ndugu yetu Ismail Aden Rage yuko tayari, tunaweza kujiunga naye alafu tukarejea hapa studio.
Mi karibuni vyote isipokuwa ni vyema wakati wanapitisha hizi kanuni kuna kitu kinaitwa bodi ya ligi.
Ndio.
Bodi ya ligi na yenyewe ingekaa ikapitisha. Sasa nadhani hii ni Vilabu vyenyewe vitakuwa vimeshaidhinisha, kwa sababu hata kuongeza wachezaji wa kigeni ni vilabu ndio vyenyewe vilikaa vikaidhinisha. Kwa hiyo mimi nadhani haviwezi vilabu vikalalamika. Watakaolalamika watakuwa mashabiki, kwa sababu hii ni maamuzi ambayo yamefanywa na bodi, na bodi maana yake ni chombo kinacholinda maslahi ya wachezaji, na ndio maana unaona mwenyekiti wa bodi ni mwenyekiti wa klabu ya Coastal Union. Lakini lazima ufahamu uzuri wa mpira popote pale katika dunia hii, wenye mpira duniani ni FIFA. Kwa hiyo maamuzi yoyote yanayofanywa na kamati ya utendaji ya FIFA, TFF au CAF hawana mamlaka ya kupinga. Maamuzi yote yanayofanywa na CAF, TFF haina mamlaka ya kupinga. Kwa hiyo maamuzi yoyote yanayofanywa na kamati ya utendaji ya TFF hamna mamlaka ya kupinga. Sana sana mnaweza mkapeleka maoni yenu wayapitie, waone kama mna hoja. Wenye mpira wao Tanzania ni TFF. Kwa hiyo ni vyema tukawaheshimu.
Kuna kipengele hapo wanasema imani za kishirikina kinajadiliwa sana hii. Kilikuwa kinawaumiza kwa kiwango gani ninyi wadau?
Hicho kwa kweli inatakiwa adhabu kali, kwa sababu ni uongo. Hakuna uchawi kwenye mpira. Mimi nimekuwa mchezaji, nimekuwa kiongozi kwenye sehemu nyingi, kwenye vilabu, kwenye timu za taifa. Ni sehemu ambapo watu wachache wajanja wajanja wanapopatia riziki yao, lakini kusema kuna uchawi hakuna. Hasa wa mpira atakwambia mimi nimekesha, nimefanya kazi yote, iliyobaki kazi ya Mungu. Ebo, sasa tulikuja kufanya nini kwako kama unatuambia iliyobaki kazi ya Mungu? Watu wamekuja kwako wanajua wewe pengine labda uko karibu na Mwenyezi Mungu bwana. Lakini anakuambia nimekesha usiku kucha, iliyobaki kazi ya Mwenyezi Mungu.
Hapo akazipiga.
Shukran sana mzee wetu Ismail Aden Rage kwa kuungana na sisi Central hapa. Umeona lile jambo lile la ushirikina eh?
Mganga naye kamwachia Mungu.
Mganga anasema kilichobaki ni kazi ya Mungu.
Naye kamwachia Mungu.
Karim, natamani kufahamu mkitoa hizi kanuni before hazija publicity kama hivi tukazipata watu wote, huwa mnapata muda labda kuzungumza na hizi club, mnakutana nao labda before hamjazi release, na pengine kuna time ambayo mmewahi kuandaa kanuni kama hivi, labda kilabu chochote ikajitokeza kikasema jamani, mbona hii kama mnataka kutuua sasa?
Ya, sahihi kabisa. Ya, kwa sababu tunajadili mapendekezo ambayo yametoka sehemu mbalimbali. Kuna ambayo yanaletwa na klabu hizo zenyewe, kuna ambayo yanaletwa na mashabiki, wanahabari pia. Safari hii walitufuata mpaka ofisini pale wakatuletea mapendekezo na kadhalika. Yale mapendekezo, hii document ambayo mtazamaji anaiona hapa ni kwamba imepita hiyo michakato yote, na mwenyekiti wa klabu unaoipenda wewe alikuwepo, akapewa hiyo document, akaambiwa hiki tunakitoa hapa tunakipeleka hapa. Kwa hiyo hata kama majadiliano yalikuwa magumu sana, hata kama yalikuwa ya muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku tulikubaliana, ndipo tukaenda hatua inayofuata.
Okay.
Kwa hiyo kupinga, kusema hapana, shusha kidogo, hiyo ongeza, ni mambo ya kawaida kwenye vikao. Hakuna namna eti unaweza ukaweka ajenda pale mezani kila mtu akasema yes, yes, yes. Lazima kuna yule atasema hapana, yule atasema ndio, na mmoja akisema hapana, mwingine ndio, ndipo mnapopata kitu bora.
Hivi Karim, kwenye uzoefu wa kazi yako hiyo unayoifanya, kanuni gani ambayo iliwahi kukihukumu klabu kwa kosa labda la mchezaji au shabiki au nini, ambayo ilivyotoka mwenyewe ulisema hapa kama tumeakanyaga?
Si hatu ya kanyagi. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Au fresh tu?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiwa kiongozi unasimamia taasisi ya mpira. Unajua mpira bwana ni wa kila mtu. Saizi hapa tunaweza tukampigia bibi kijijini tukamuuliza jambo kuhusu ligi kuu ya NBC akatupa majibu sahihi. Lakini kuna mambo mengi yanayoendelea hapa mjini, ukimuuliza atakwambia toa hapa bana takataka, mimi sijui hilo. Lakini linapokuja swala la mpira, ligi, hasa ligi pendwa hii, ligi kuu ya NBC, ni la kila mtu. Kwa hiyo unapoongoza taasisi ya mtindo huu ambayo inawagusa watu wote, mtoto mdogo, kijana, wazee wale wa makamo wale, vikongwe, lazima uwe makini sana. Na umakini ni kufuata na kutekeleza kanuni. Ukizifuata na kutekeleza, hakuna kitu kinaitwa kuyakanyaga.
Okay.
Yaani ukiwa unasema bwana, mimi sifanyi chochote ambacho ni nje ya kanuni. Mimi huwa nazungumziaga kitu kimoja hiki, kuenjoy hizi kanuni. Kanuni unajua ni sheria, si ndio? Usipo enjoy Utaona kama vile ni mateso. Lakini ukiwa unaishi nazo kwa maana ya sehemu ya maisha yako, zinakaa, unajua mtu akifanya tu unatamani kumwambia mapema kwamba hapo bwana unakwenda kufanya kosa hili na utaadhibiwa hivi. Kwa hiyo unamuokoa, anaenda sawa. Kwa hiyo sisi kama waendeshaji kuyakanyaga, sikumbuki lini tuliyakanyaga kwa sababu hatupindishi.
Lakini nasikia comment mmeziona huko jamani?
Comment tunaziona na comment ndugu yangu zinazo comment ni malalamiko ya adhabu.
Kuna ile vikao vya pembeni ile.
Lakini hakuna comment inasema hapo haikupaswa kutumika kanuni hii au hapo bwana kanuni haitaki hivyo. Comment zote ni kwamba mtu ameadhibiwa kwa mujibu wa kanuni, analalamikia tu ile kanuni, amini ile adhabu. Lakini hakuna mtu anasema hilo jambo limefanyika kinyume cha kanuni.
Na moja kati ya pia maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa kuhusiana na club licensing, sehemu ambapo leseni kwa club imekuwa imezua maswali sana. Kuna baadhi, mojawapo ni soka la vijana, viwanja, timu ya wanawake. Kumekuwa na timu ambazo hazina timu za wanawake ama hazitambuliki, labda kwa mfano zinakidhi kucheza ligi kuu,
Yeah, of course
mfano Azam.
kuna kanuni ya leseni za klabu na kuna kanuni za ligi. Kanuni ya leseni za klabu ni general.
Ndio,
Inazungumzia mpira wenyewe wote kwa ujumla, si ndio?
kwa ujumla.
Sisi bodi ya ligi kuu Tanzania tuna mambo ambayo tunadili nayo, tunahusika nayo moja kwa moja kwenye kanuni ya leseni za klabu. Na kuna mambo ambayo sisi hatuhusiki nayo. Kwa mfano masuala ya timu za wanawake na kadhalika, hayo ni mambo ambayo sisi hakuna kanuni ya ligi inayozuia timu kucheza ligi kwa sababu haina timu ya wanawake.
Hayapo kule. Inayo haina timu wanawake, haipo.
Hiyo kanuni haipo. Ila kuna kanuni ya leseni za klabu inayozungumzia hilo jambo. Na sisi masuala ambayo hayapo kwenye kanuni, maana yake yapo kwenye kanuni za ligi, yapo kwenye kanuni zingine ambazo ziko chini ya shirikisho. Kwa hiyo namna gani wanaendea hayo mambo nisingependa kuyazungumzia sana kwa sababu mimi sio eneo langu, mimi eneo langu ni ligi na niko hapa kuzungumzia zile tu ambazo za ligi.
Kwa sababu ni yako shiriki, ndio za ligi. Mojawapo ya mabadiliko yamefanyika ni ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana NBC Premier League kupigwa visiwani, maana ya Zanzibar, na naruhusiwa timu kwenda kule kukipiga.
Sahihi. Yeah.
Kwa maana yake anataka kwenda Pemba, anataka kwenda Unguja, ni yeye sasa.
Unguja.
Hii maana yake ni makubaliano yenu, klabu pia zimebariki, tunaamini hivyo kwa sababu ni umezungumza mwanzo mchakato ulivyo mpaka zinakuja kutoka, maana yake ni makubaliano.
Sahihi.
Mpaka hivi sasa tumeona ratiba, hakuna ambaye aliomba labda Gombani Pemba au New Amaan Complex.
Yeah.
Lakini kuna ambao tayari sasa labda washaanza kuonesha interest kwa bana, baada ya mipango yetu sisi tuonekana tunataka twende Amani au twende Gombani, au ndo itabaki kwenye ile tu, kwenye zile mechi mbili ambazo mtu anaweza akachagua venue, wanaweza wakaenda kule.
Kanuni ni ruhusa ama katazo. Hilo sasa ni ruhusa. Zimeruhusiwa sasa klabu. Wameshiriki kwenye mchakato na mchakato umetamatika. Sasa klabu zinaruhusiwa kwenda kucheza michezo yao nyumbani visiwani Zanzibar. Ndio ligi inakuwa hivyo.
Ndio.
Wenzetu Ulaya kule kuna watu yes wanaamua mchezo huu ukachezwe sehemu nyingine, si ndio?
Kama United Kingdom, Wales pale.
Kwa hiyo mambo yanakwenda tu. Spain kuna mashindano yao yale mengine wanaamua finali hii tukacheze Uarabuni.
Saudi Arabia.
Wanaamua ni katika kuendelea kuitangaza ligi. Kwa hiyo sisi pale ni sehemu ya Tanzania, tuna wachezaji huku tena wengine wakubwa kabisa wanatokea kule.
Kuza, ndio. Kabisa.
Kuna namna kwenda kucheza kule kunaweza kuendelea kuamsha na kukuza huo mpira.
Kuza.
Kwa hiyo tumekubaliana, na kwa sababu ratiba imetoka, hakuna timu yoyote ambayo imechagua uwanja ule kuwa uwanja wa nyumbani. Lakini kanuni katika moja kati ya zilizofanywa maboresho kulikuwa na kanuni inazungumzia klabu kuchagua michezo miwili kwenda kucheza kwenye uwanja ambao hautumiki kwa michezo ya ligi. Ile kanuni ilikuwa inatupa wakati mgumu kwa sababu viwanja ambavyo havitumiki kwa michezo ya ligi mara nyingi quality yake inakuwa chini, kwa sababu hakuna mtu anautumia huo uwanja kwa ligi ya kiwango cha juu.
Chini, ndio.
Sasa tumeifanyia maboresho kidogo. Tumesema sasa hiyo michezo ichezwe kwenye viwanja ambavyo vimekaguliwa na kamati ya leseni za klabu imejiridhisha kwamba unafaa kutumika kwa michezo ya ligi.
Kwa hiyo hata kama upo kwenye mkoa ambao huchezwi ligi, lakini kama umekaguliwa unafaa, tutautumia. Lakini si tu kwamba hakuchezwi ligi basi twende. Unakuta una klabu pale inasema mimi nataka kwenda kucheza sehemu fulani, uwanja uko hovyo, anaanza kupambana kumwagilia maji nini nini, tarehe ya mchezo ilishapangwa. Kipindi kile ambacho yeye anapambana hakitoshi kufanya ule uwanja uwe bora au huduma za kijamii na vitu kama hivyo.
Au huduma za kijamii pia.
Kwa hiyo tumekuwa tukutana nayo changamoto, ndio maana tukaifanyia maboresho. Kwa hiyo kwa sasa hivi sasa kama timu itaamua kwenda New Amaan Complex, ni uwanja ambao umekaguliwa, tunaamini unafaa kutumika kwa michezo ya ligi, so tutakwenda huko kwenye hiyo michezo miwili.
Sawa.
Yeah.
Kwenye mchakato wa ratiba pia nimeona na ni miongoni mwa kitu ambacho watu wamejiuliza, wameuliza maswali mengi, lakini kwa vile upo hapo utatupatia majibu zaidi. Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Ratiba inaonyesha mbungi inapigwa KMC. Watu wanajiuliza kwa nini KMC? Kwa nini KMC? Unaweza ukatupatia ufafanuzi wa hilo?
Kwa sababu ndio uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club.
Na wameuchagua rasmi wao.
Ule ndio uwanja ambao, kwa sababu kunakuwa na kipindi ambacho klabu zetu zinalazimika kutuma majina ya viwanja watakavyovitumia kwa michezo ya nyumbani. Kwa hiyo Simba Sports Club katika kipindi kile walitutumia kwamba wao wanakwenda kuutumia uwanja wa KMC Complex.
KMC.
Kwa hiyo michezo yao yote ya nyumbani itachezwa pale.
KMC.
Lakini kwa sababu huo mchezo nafikiri ndio ulioleta hilo swali.
Kabisa.
Wanaangalia capacity ya uwanja, namna ambavyo huo mchezo unavutia watu wengi. Je, ni kweli wanaohitaji kutazama huo mchezo kila mmoja atapata tiketi? Ndio inakuwa maswali magumu.
Tajitosheleza.
Ya, kwa hiyo tubakie kusema ule ndio uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club. Wakati tunatoa ratiba tunaweka michezo ya nyumbani katika uwanja wako wa nyumbani, lakini kwa aina yenyewe mchezo, aina ya mchezo wenyewe na mahitaji, ukubwa, baadaye tukiwaambia tumebadilisha utakwenda kucheza sehemu nyingine, msitusute, tupokee.
Mm. Okay. Mwanzo network kidogo ilitufanya tusiungane na Angetila Osiah, lakini sasa hivi yuko tayari tuungane naye, kisha tutakuja kumaliza na ndugu yetu Karim kabisa hapa.
Of course, kitu chochote kinachohusu watu wengi lazima kiwe na ushirikishwaji. At the very earliest stage, hatua za mwanzo kabisa lazima kuwe na ushirikishwaji. Lazima msimu unapoisha TFF iwe ina watu ambao wamekuwa wanaangalia matatizo yako wapi na wapi na maoni ya watu wengi ni nini. Then inakuja na a sort of white paper, inaandika kanuni iliyopo, mapendekezo au makusudio ya kubadilisha hiyo kanuni, then ina invite debate, kwa sababu mimi nasema kwenye umma kuna wanasheria, kuna wachumi, kuna watu wa marketing, kuna retired players, kuna ex officials, kuna everything, everybody ambaye anaweza akasaidia kuchangia mmoja. It's not about viongozi wa ligi kuu, wa klabu za ligi kuu na viongozi wa ligi daraja ya kwanza au championship. No, it's about the whole public, kuwaambia kwamba jamani, mpira wetu tunataka tuubadilishe, tupeleke huku kwa kanuni hizi, mabadiliko haya, tutafanya nini? Then debate inakuwa kubwa na nini na nini, vituo kama vyenu vinaandaa mijadala, watu wanajadili na nini, then wanakuja kukusanya maoni, wanaona kwa ujumla watu wengi walikuwa wanasema nini na athari zake kisayansi ni zipi. Kwa hiyo hapo ndo nakuja na conclusion sasa kwamba tusonge mbele ama tuishie hapa. Na ndio maana FIFA toka mwezi Februari bado imeunda jopo la watu wa kuangalia uwezekano wa mechi za ligi ya nchi moja kucheza kwenye mechi nyingine. Hilo jopo linakusanya maoni na kufanya utafiti toka Februari, na mjadala uko public. Watu wanatoa maoni yao, viongozi wa Premier League wanatoa maoni yao, La Liga wako tayari mechi zichezwe nje ya nchi. Premier League wanasema no, tunalinda brand yetu. Umeona? Marekani wanasema hapana, sisi hii itatuharibia ligi zetu za ndani. So those kind of discussion ndio zinatakiwa. So unawatangazia watu maamuzi, Alafu hawajui imetoka wapi. Hizi kanuni unafanya mabadiliko kwa nia ya kuboresha, lakini if you started with the wrong foot, haziboreshi. Unakuja na kanuni ya kuvaa kaptura, unakuja kanuni na kanuni ya kusema asiposhiriki tuzo za nani, timu yake itakatwa point how. Kwa hiyo those kind of marekebisho hazipati inputs kutoka kwa watu.
Yeah.
Huwezi ukamzuia mchezaji kucheza mechi msimu ujao wakati yeye kwa kosa la kutohudhuria tuzo za TFF.
Yeah.
Those are personal. Those are personal. Huwezi ukaenda kuikosa timu kwa sababu ya issues ambazo ni personal. Umeona? Kwa hiyo kadri lengo ni kuboresha.
Ndio.
Umeona? Lakini kama zilianza na wrong foot, then zinaweza ziboreshe zikavuruga zaidi. TFF isijenge hicho kiburi cha kudharau watu.
Ndio.
Isijenge kiburi cha kudharau watu. Ndio maana nimesema public ina watu wengi sana. Wewe post kitu chako kidogo tu kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye nini, uone public inavyo respond. Kuna watu kule wataibuka wanasheria, kuna watu wataibuka wachumi, watu wa commercial, watu wa marketing, watu wa nini, watakukosoa. Unaweza ukadhani kilikuwa ni kitu kidogo, lakini public iko knowledgeable. Kwa hiyo tusijenge utamaduni wa kudharau public.
Huyu ni Bwana Angetile Osiah, kiongozi wa zamani wa TFF, akitoa mtazamo wake kuhusiana na kanuni mpya za Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Karim, tunaweka nukta muda si mrefu. Chochote ambacho natamani kuambia mashabiki wa soka kuelekea kwenye ligi inavyoenda kuanza sasa?
Ya kwanza nimemsikiliza Nguli hapo. Manguli hao bana, hao ndio vigogo hao, wamekuwa kwenye nafasi kubwa, wana experience kubwa sana. Wanajua haya mambo yanavyokwenda, ni watu muhimu sana. Lakini tu niseme kitu kimoja, inaonekana ndugu yetu Angetile kuna taarifa ya kupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati tunaanza huu mchakato tulifanya hadi media tour kutangaza kwamba jamani, maboresho ya kanuni. Kuna barua pepe moja inaitwa maoni@ligikuu.co.tz, ni maarufu sana. Tunajaribu kuisambaza huko na huko anytime, sio lazima wakati msimu umeisha. Hata sasa hivi ligi ikiwa inachezwa, ukipata tu wazo la kwamba maboresho haya yanaweza kufanyika, tuandikie. Lakini tumeweka kwenye tovuti ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, tumeweka kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tumejaribu hata wanahabari wametusaidia sana kupush. Kwa hiyo kusema hakukuwa na ushirikishwaji ni kwamba tu kwa sababu kuna taarifa fulani ambayo ilimpita kidogo hakuipata. Lakini TFF haijawahi kudharau public, na ndio sababu mchakato unaanza from the scratch, inahusisha wadau wote na vikao ikiwemo hizo klabu wanaketi kwenda kujadili, na mwisho wa siku ndo tunakuja kutangazwa kama hivyo. Kwa wadau, ligi inaanza. Support kubwa ya mashabiki ni kwenda viwanjani, kwenda kuzishangilia timu zao. Wanapohudhuria kwa wingi, wanaziimarisha pia, wanazijengea misuli ya kiuchumi Na misuli ya kiuchumi ndio iliyotufikisha hapa kwenye ligi.
Kabisa.
Sponsors wanazidi kuongezeka. Ligi inapozidi kuwa bora, wadhamini zaidi wataongezeka. Timu zetu zitapata fedha nyingi, zitakuwa na ujasiri zaidi wa kusajili wachezaji bora na kuajiri maafisa bora wa ufundi, na tutaendelea kupaa tunavyozidi kwenda juu. Farahani anayeandikia ligi ambayo inafuatiliwa leo na watu wa nchi 15 hatakuwa Farahani ambaye atakuwa anaandika stories za ligi ambayo inafuatiliwa na dunia nzima
Kabisa.
Wow.
Atakuwa mkubwa zaidi hapa, ataturingia zaidi.
Hey, kwani anakuringia sasa hivi?
Kwa hiyo sisi tuendelee kushirikiana na wadau wote kuendelea kuitangaza ligi, kuipa ubora, kuipa thamani, kwa sababu inavyokuwa kila mmoja kwenye nafsi yake, kwenye nafasi yake pia na yeye anafanyaje, anakuwa. Yes. Ladha za ligi kuu zimerejea ndugu zangu kabisa.
Hatari sana. Shukran sana Karim, ni wasaa mzuri sana kujumuika pamoja na wewe hapa Central, na naamini tumeyapata mengi katika yale ambayo wengi walikuwa wanatamani kuyafahamu kuhusiana na kanuni hizi ambazo zinaenda kutumika. Farahani Kihamu.
Tumemaliza, tumewekea tamati na Msemaji wa bodi ya ligi, maana wakina Ali, wakina Ahmedi, wakina Masanza ndo bosi wao. Bosi wao, na umeweka vizuri, tumezungumza kwa uzuri, na kikubwa zaidi sasa tunasubiri kwa sababu ligi imesogea sana. Unajua ukizungumzia NBC Premier League sasa hivi ni brand kubwa sana. Kwa nadhani tunataraji makubwa zaidi kutokea kwenu, na msimu umeanza 24 25, manake ndio unakaribia kuanza. Tunasubiri kuona namna gani bodi ya ligi wanachangamshwa, manake muda wao kuchangamshwa ndio umefika sasa.
Tanga Line.
Ameanza kuutabiri ukubwa wa The Fox mbele ya nyama kumtafuta mshindi wa tatu. Naitwa Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo.
Sawa, mimi naitwa Aziza Malik, tutamaliza na status na inshallah weekend njema kwako, lakini tukutane Jumatatu panapo majaliwa. Usiku mwema.